Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, tunapozungumza sasa hivi, maelfu ya vijana wa Gen Z wamekita kambi pale Central Police Station jijini Nairobi, wakimshinikiza Deputy Inspector General aweze kujiuzulu. Na hii ni baada ya kifo cha Albert Ojwang, na ripoti ambazo tunazipata kutoka kule City Mortuary ni kwamba kifo chake hakikuwa cha kawaida. Ni jambo ambalo limewakasirisha Wakenya na vijana wa Gen Z na kuwalazimisha kuelekea kwenye ile police station ya Central Police Station ambapo huyu Albert Ojwang alikuwa anashikiliwa kabla ya kifo chake. Watazamaji, nataka niwapeleke kule jijini Nairobi muweze kujionea vile ambavyo maandamano yanaendelea sasa hivi, ambapo wananchi wanaendelea kuimba nyimbo wakisema kwamba Langat must go. Wanaendelea kuishinikiza serikali ili wale ambao walihusika kwenye kifo cha Albert waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Naye President wa Law Society of Kenya, Faith Odhiambo, anaendelea kusisitiza ya kwamba ni lazima Deputy Inspector General aweze kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kuachishwa kazi ama aweze kukamatwa. Lakini watazamaji wangu, kabla sijapeleka pale ground, kuna ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM. Baada ya kimya kirefu, hatimaye pia na yeye amevunja kimya kuhusiana na hiki kifo cha Albert Ojwang. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Raila Amolo Odinga ameweza kuandika huku akikashifu hiki kitendo na anataka wale ambao walihusika waweze kufikishwa mbele ya sheria. I have been deeply horrified by reports of a young Kenyan, Albert Ojwang, who was picked from Homa Bay and driven to his death in police cells in Nairobi over alleged offensive social media post about a senior police officer. So far, nobody knows who gave the orders for Mr. Ojwang to be arrested and ferried all the way to Nairobi, and yet that person should be answering to Kenyans. Mr. Ojwang now joins the horrifying long list of young and defenseless Kenyans whose lives have been taken too soon in brutal and senseless circumstances at the hands of the police. While these deaths cause tremendous pain to individuals and their families, they seriously erode the authority and credibility of the people and the state, and that significant step towards chaos and collapse. Watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga anajaribu kusema ya kwamba endapo mambo kama haya yataendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, ambapo vijana wa Gen Z wataendelea kuuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka, basi huenda Wakenya wakarudi tena kwenye ghasia, kuingia kwenye maandamano, waanze tena kulemaza uchumi, waanze kusababisha serikali ya Kenya Kwanza ionekane kana kwamba ni mbaya. Kabla ziendelea sasa, watazamaji, nataka niwapeleke ground, lakini kwanza wewe mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
Sisi tuko hapa, tunaomba kuzungumza na IG. Akuje hapa, tuko na jambo kidogo tu na yeye. Akuje tumwaddress. Akuje tumwaddress tukiwa hapa. Tunapatana. Tuko hapa tunaomba wale wenye wako hapa, maskari wako hapa ambao wanatusikia, waambie IG ateremke hapa chini, anasemanga wananchi ni wake. Akuje hapa tuzungumze naye, si ndio?
Kama hakuna fujo, na hatujakuja fujo.
Hatujakuja fujo hapa. Hatujakuja fujo. We are peace. We are peace.
We are coming peace.
Sawa sawa.
Comrades power! Comrades power! Our people united! Shall never be defeated! Our people united! Shall never be defeated! Comrades, today we are here because we have lost a vibrant young person who has a bright future ahead and at the hands of police. And we are here to find answers why the police had to Kill Albert Ojwang. As a mother, I am bleeding, my heart is bleeding because of the death of Albert Ojwang. It may not be your son, it may not be your son, but every parent is having pain because of the death of Albert Ojwang. Me as a mother, I have no peace because I don't know how many young people we are going to lose under the hands of the police. I can't control my tears because as I look here, these youth people, I may have them died under the hands of the police. And we are here to say this police brutality and extrajudicial killings must end. And let Albert Ojwang be the last to die. Let Albert be the last, because this issue of extrajudicial killing is breaking us. We are told we should elect good leaders so that we can have a good country. But it has been proven beyond doubt. We cannot elect right leaders because we have no electoral justice. So, what we are saying is, if this is what is going to continue, if there is no peace amongst our children, no election. No peace amongst our children, there will be no election in this country. And we are saying, samaki akioza anaanzia kule kwa kichwa. Kwa hivyo hiyo uozo yenye imeanzia kwa kichwa lazima tuinue kutoka kwa mizizi. Na mimi nasema, nauliza hao officers wamenizingira hapa leo, ungeliuliwa ukiwa umri ya Albert, ungeweza kuwa polisi ambaye umetusimamia hapa? Mtoto wako akiuliwa hiyo design, Albert ameuliwa.
Mtazamaji, sasa serikali italazimika iharakishe kuwachukulia hatua wale ambao walihusika kwenye kifo cha Albert, la sivyo wananchi wataendelea kuandamana kama vile ambavyo walianza maandamano yao hapo jana kule City Mortuary, wakaelekea Central Police Station na mpaka sasa hivi wako pale Central Police Station jijini Nairobi wakiendelea kumtaka huyu Deputy Inspector General of Police aweze kujiuzulu ama aweze kujiondoa kwa sababu amehusika kwa kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.